Muujiza kufika hapa, na tunashukuru Mungu kwa kile ataenda kufanya siku ya leo, na mambo itaenda kuwa mazuri. Sema amen. Mambo itaenda kuwa mazuri. Nani alisema vijana wahubiri? Vijana wanahubiri, vijana wanahubiri. Haleluya. Nitakuwa nawaambia vitu mbili tatu, na unihesabie dakika zangu zikisha hivi, nimekupea permission uchukue mic katika jina la Yesu. Sasa sitahubiri kabla mwenye ameleta huku atusalimie tu dakika moja tu, aseme yeye ni nani. Nilikuwa nauliza sasa nitakuja aje? Because najua kwa service nitashinda kumpigia simu nilete sijui wapi, lakini ukapata kuna mmoja anajua mwingine na mwingine, akaniambia, "Apostle, usijali, nitakupeleka mpaka bedroom." Sema amen. Na si niko bedroom sahihi? Si niko bedroom sahihi? Sasa come please. Come please.
Yesu asifiwe. Jamani, tuzisalie tu hewani, sio ni vijana walio na nguvu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Situbarikiwe, maana ni wakati wa neno. Thank you so much.
Hapa tu. Sema hapa tu. Listen, I tell you. Tutaenda kuwa na wakati mzuri tu, nitachukua the shortest time possible na itakuwa ya baraka sana. First thing, Bishop, very much, very much. Hata nasikia tu nihubiri kama nimepiga magoti, lakini utanisamehe tu. Men of God, najua kuhubiria watumishi wa Mungu ni ngumu, si mchezo, sababu wako na Biblia kwa akili. Ukienda hivi wanakupeleka hivi, unaona wanakaa hivi, unajua hapo umekosea. So mi naomba Mungu anisaidie tu sana, anisaidie tu sana, na itakuwa ya baraka. Haleluya. Alisome. Thank you, Jesus. You are the Lord, that is your name. You will never share your glory with any man. You will never share your glory with anybody. Almighty God, that is your name. You are the Lord, that is your name. You will never share your glory with any man. You will never share your glory with anybody. Almighty God, that is your name. Zakaria. Zakaria. Imetoka Kiserian, Masailand. Na tunashukuru Mungu. Hallelujah. Encounter God in whichever aspect of your life. Your life cannot count in one way or the other. So tonight we are going to encounter God so that we can encounter our destiny. Sema amen. So life is spiritual. Now whatever that happens here on this earth, it must have happened in the spiritual realm. So wakati nasema life is spiritual, it means that it must happen first in the spiritual realms so that if ifanyike katika physical. So kitu kinafanyika kwanza katika ulimwengu wa kiroho ili ufanyike katika ulimwengu wa kiasili. Kama ni mtu anangojeka, for example, atangojeka kwanza kwa mwili, it has taken place in the spiritual realms, then inakuja ina take place in the physical. Na akashindwa. It means that the spiritual life is very powerful na ndio ina control physical.
Amina.
So today I want us, as we usher in the glory of God and the grace of God over this house, over this stadium. Nisisahau, nisisahau, nisisahau. And the sons of the prophet wakaenda akamwambia prophet, "Nabii, can you see where we are? It is too small. Si utusaidie tupanue, si tusaidie tupanue." So the son, hallelujah, hallelujah, hallelujah. There is a grace somewhere yenye itaenda kufanya kazi katika this auditorium and things will begin to happen like something else. Sema amen. So vitu zinafanyika kwa ulimwengu wa kiroho. Sasa niko na 30 minutes, sasa nimetumia 20, imebaki 10. So ukiangalia katika in the book of Zechariah na House of Shiloh, wakati nilikuwa nakuja nilikuwa naangalia what is Shiloh. Wachana na house kwanza.
Nikawa najiuliza, what is that Shiloh? The first thing is that Shiloh, it is a place kule kwenye the Ark of the Covenant ili rest for 3 decades. Si ndio sasa? Wasomi wa Biblia. The Ark of the Covenant ikarest kule Old Testament 300 years. So and then hapo tunaangalia tunaona pia Shiloh is a promise ambaye ni Savior Christ. Sasa mwenye hiyo maneno ndiye atatuambia ni gani. Then number 3 is that ukiangalia aka kama msichana kamechapa kanaitwa Hana. Hana
Shiloh.
So ukitoa hiyo wiu nitafurahi. Ukitoa hiyo wiu I will appreciate. Maana nikikaribia hapa ina wiu, nikikuja hapa ina wiu. So inanibidi nihubiri kama padri. Na sitaweza kuhubiri kama padri. Nitakuwa natembea. Unajua padri ana yake yangu hapa hivi. Akimaliza vitu zake anaja hapo na anae. Lakini sisi tunatembea kidogo tu. Naomba tu utanisaidia kwa jina la Yesu. So Hana ni barren. Hana mtoto. Na Penina anamwambia yeye ana hiki kimama matiti haijainyonyesha. So Hana hakuenda kwa mganga ili angague apate mtoto. Hana hakuenda kwa mganga ili apewe mtoto wa kipepo. Lakini Biblia inasema kwamba ule mama, sijui alikuwa na miaka ngapi, utatuambia Bishop. Sijui alikuwa na miaka, lakini alifanya kitu moja, akaenda Shilo. Oh my God. Kaenda Shilo. Shilo. Kaenda Shilo. There are things that are happening in this house, and God is going to do something. God, wacha tu nitakuwa nakuambia tu tukiendelea, and you be noting them down. Na kama mimi nitakuwa prophet wa uongo utaniambia after 7 days. God amekuwa akiniambia kwamba there are people who come in this house under you. Watakuwa wameshuka nywele wanaume, watakuwa na stud. Ni stand ama ni hearing? Wanawake ndio hearing, wanaume ni stand. So wakikuja hapa, they will get refuge in this house. So the Holy Spirit was telling me that you be patient with them because they have come in the right place. Because after a very short time they will be transformed and they will become what God wants them to be. Siseme amen. Siseme amen. Hiyo amen yako ni kidogo sana. So when they come, don't look them suspiciously. Siangalie kama wezi. Embrace them. And through them, this house will grow like nothing else.
Amen.
Hallelujah. Wale watu wazuri hatukuitiwa hao, tuliitiwa hao ambao wanakaa maswali maswali, ndio tuliitiwa. So there is a grace upon you, sir, that will be them. Hallelujah. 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 There is a lady here, by the way. There is a lady here. Your mama is very sick. Very sick. Even you are confused on what to do. A lady, I'm not talking about gender, I'm talking about a lady. Your mama is very sick. Mungu amekuwa akiniambia hivi nikikuja, your mama after this, she will be healed. Na hiyo stress itaondoka, na hiyo kisirani itaondoka kwa jina la Yesu. Si mtu aseme amen. Na kama ni wewe, si uchukue namba yangu nitumie sadaka. Hata kama niko na kitambi ile, wachana na mimi. Amen. Amen. Sasa, this is a man of God anaitwa Zechariah, verse chapter 1 verse number 18. And now the Spirit of God lifted me. The Spirit of God, Biblia inasema kwamba, and I lifted my eyes and I saw, and behold, four horns. Sasa, I want you to tell me one thing here. This is a man of God, Zechariah. Ametoka kwa ulimwengu wa ukamau na ameenda katika ulimwengu wa kiroho. Na wakati ameenda katika ulimwengu hajaona malaika wakiimba ama wakifanya whatever, but this man is seeing horns. Alafu anashindwa, what are these horns doing in the spiritual realm? Hizi mapembe zinafanya nini katika ulimwengu wa kiroho? Sasa huyu jamaa hakuachilia hapo. I'm sorry to call him jamaa. Oh, I'm sorry. I'm sorry to call him jamaa. Sasa hakuachilia hapo, so akaenda to an extent. Anauliza malaika, anauliza angel, what are these horns for? Alafu this angel hakumwachia hapo, anamwambia, my friend, these are the horns that have been used to scatter. Hizi ndizo pembe zimetumika kutawanya destinies.
Sema I hear. Sema I hear. Sema I hear. Sasa hapa ni pembe ambazo zimetumika kutawanya destiny, na sio destiny tu peke yake, zimeenda mpaka kule, zimetawanya Judea, Samaria na wapi tena? Siko hapo kwa Biblia yako. Siko hapo kwa Biblia yako. Imetawanya wapi na wapi? Juda, Israel. Na huko kulitoka nani? Kulitoka nani? Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba kuna vitu ambazo zinaweza kufanyika ziharibu destiny za watu. Because hapa inasema imeharibu kule Yesu amezaliwa. Hazikuweza kuheshimu kwenye Yesu ametoka. Lakini zimeenda, na Biblia inasema kwamba zina uwezo wa kutawanya maisha ya mwanadamu. Na imagine inasema mpaka wanaume unapata they cannot lift their heads. They cannot lift their heads. Yaani hawezi wakainua vichwa zao. Wamekanyangwa. Unajua kuna maroho ambayo inafuata watu. Na hizo maroho ndio zinazuia watu to fulfill their destinies. Na hizi maroho ndizo Zakaria anaziona. The horns that scatter destiny, and they have already scattered. Zimeharibu by the way. Bwana Yesu asifiwe. Na akasema nami pia, akasema pia nimewaona waviwa vyuma. Kwenye walitokanga wajua Kiswahili. God have mercy. Hallelujah. Sasa nikawa najiuliza, what is this kind of a spirit that is fighting people from fulfilling their destiny? Ni nini hizi maroho zinapigana na watu wasifulfill destiny zao? Kama kule kwetu tulitokanga, kule kwetu imezauliwa for 2000 years ago, hakuna mtu ameionekana ameshika microphone. Hakuna hata mmoja. For 2000 years ago, hakuna mmoja amewahi shika microphone. Mimi nimetokea tu mahali tu. So then imagine those spirits where I come from, akwa kuhubiri wangu, kwa wanajua kupiga zile vitu wanapiganga. Kuna watu wanajua hapa wanafanyanga hivi, hizo ndizo wanajua, wajui kusema Jesus, wanajua kupiga vibuyu, wanajua kukaa bila nguo. That is the life where I come from. So all of a sudden I decided that I'm not going to follow this kind of route yenye inanipeleka kuzimu. Then out of that God called me from that. Akaniambia, young man, I want to use you. I'm like, now how are you going to use me from this? Kwetu wanawake wanaolewangu wa saba. Kama mama yangu mzazi, with all due respect, ni watatu. Sasa hivi niambie sasa mimi sinakuja nioe sita. Kama sita deal nazo. Takuta nioe sita, ni at least ni outgrow my father. Sema sio mimi. Sema sio mimi. Sema ni wewe. Sasa these are the spirits that hinder people from. Sasa ikanitokea siku moja nikiwa nimelala tu, si vile wanakaanga, lakini walikuja. Niambia, young man, huku kwetu hakuhubiri yangu. That is what they told me. Nikamwambia nitahubiri mkiwa mmekufa. Na nikamwambia the next time I will see you, I'll slap you until ujikonjolee. Nimeongea siko kwa madhabahu. Nikamwambia nitakupiga kofi ujikonjolee because I have no, sina uhusiano na wewe, wewe uliendanga babu yangu. And I'm not carrying your blood. I carry the blood of Jesus. Sema amen. Ukicheza wanakufuata uanze kufanya kamari in the name of preaching. Lakini God ametutoa huko. So napigania generation yangu. Kama saa hii nasemanga babu yangu alikuwa mganga, I'm not happy, but my sons watakuwa wanasema babu yangu alikuwa apostle. Sema amen. Na sio apostle wa kuvuliza vuliza hapa, ni apostle ambaye ni mtu ambaye anaheshimika kwa jina la Yesu. Sema amen. Sasa Zakaria akasema these are the horns that have scattered destiny. Kuna maroho zina, mimi nakataa kitu moja. Imagine kashushuka kwa Ukambani Kitui, Tseikuru. Alafu kanaweza ni access nikiwa Nairobi na akajui kuoga na maji yenye imetibiwa, akajui kutumia treated water na kanaweza ni locate nikiwa Nairobi. It cannot work in the name of Jesus. Sema amen. Sema haiwezekani. Imagine akawezi kuvaa viatu na kanaweza kunisummon kakiwa Kitui Tseikuru.
Hiyo jina huwezi ukaandika na Kikamba.
Makosa.
Makosa. Sema sasa nera. Maroho zinaitangwa misambwa. Ni gani hiyo? Ni misambwa ama ni masambwa ama ni gani ya wapi? Ni? Ni? Ni nini? Ni manini? Ni manini? Ni mashetani mapepo. Oh! Jesus. Sasa hiyo nimetoa wapi? Sasa nimetoa mimi najua ya kwetu ya maroho, ngoma, mapepo, masaitani.
Daimono.
Meta wale meta wale.
Daimono.
Maro, Syokimau, the same names.
Azo maroho kuna jina ya Kikamba. Hizo maroho zinakujanga zile maroho za uganga na zile zimekufa hizo. Na daimoni kizungu demon.
Mazolombombo.
Mazolo. Hata hiyo tunaona vile inakaa.
Hizo ndio gani?
Hata inakufanya ukose appetite. Masulumbo. Zina locate watu. Sema kutoka leo. Sema kutoka leo. Hazita ni locate kwa jina la Yesu. Sema kutoka leo. Wanaonifuata kutoka leo mwisho wenu. Sema wanaonitafuta kwenye ninakoishi ninawawekea blacklist kwa jina la Yesu. Sema hamtaniona tena, na mkikuja tawaua. Maroho zinakufanga. Hey, they can die. They can die. Sasa mtu mmoja wa kule kwetu, maroho za kwao zinasemanga huku wa kuingia gari. So if you try to enter a vehicle in that compound, they must summon you. Sasa jamaa akakuja hapa Nairobi akafanya kazi kwa muhindi vizuri na akaenda huko. Sitakwambia ni wapi, msinipeleke kwa wale. Sasa akaenda na gari. Wakati alifika kwa hiyo compound, mamake kuona akazirai, akacollapse, na babake akacollapse. Akauliza, sasa mwana umefanya nini? Because huko hawakubalinki gari ingie. Sasa wazazi badala waone baraka wameona against. So what happened is this, ule jamaa, ule mtoto akamwachia akamwambia, you just go to Nairobi, usituletee mashida. Ule jamaa akirudi Nairobi, kale kagari kakaingia kwa bridge, kakaisha. Sababu maroho za kule asipendi gari. I'm preaching to myself. So this means that you need to go an extra mile. Unahitaji uende anga zingine za kiroho, at least upate they cannot access you in the name of Jesus. Kuna maroho zinasema kupata pesa ni shida. Leo tunazisummon kwa jina la Yesu. Zinasema kuishi maisha mazuri ni haistahili. Leo we are going to summon them in the name of Jesus. We are going to experience grace. Acts 4:33. And there was excess and excessive grace. So when that grace itaanza kuingia, nitakupeleka tu hivi, grace ikianza kuingia nitakuambia tu, utashtukia tu tumeenda katika jina la Yesu. So akasema hizi ndizo pembe ambazo zinatawanya maisha. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati naongea tu hivi, nataka tu usafiri tu uende uone nini imekuwa kizuizi kwako. Because vita zako si zangu. Mimi napigananga na waganga wenye wanajisikianga sukari, tunapigananga nao 24/7. Wenye wanasemanga huku kwetu hatutaki wahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini God has given us power and authority ku tread on the snakes and the scorpions. Hazina uwezo juu yetu. So leo kutakuwa na overflow of the grace. Overflow of the grace. Pembe ambazo zinatawanya destiny. Hallelujah. Hallelujah. Solomon akasema there is nothing new under the face of the earth. So whatever is happening now, nikiwa sijaoa, 98% of the members of mine walikuwa wasichana. Sasa I was pastoring church ya masuspect. Sababu wanafikiria siku moja wataandikiwa kabarua na apostle. So nikawa nasumbuka sana. Naona watu wanafanya vitu nashindwa, are these people doing this because of God or there is something they want? Hapa tu Kajiado Kiserian.
Sasa nikawa natafuta Mungu sana aniambie kama ni hao watu wako genuine ama ni nini. So nikienda kutafuta mlimani, God is silent. Si Mungu amekupea akili ufikirie. Sasa mimi nikapata shida. Nakuja naona waniletea kama maji ya kukunywa. Mimi nawaambia sikunywagi maji nikihubiri. Maji hiyo maji iko na nini? Najua you must suspect everybody. Naweza kunywa ujipate kwa kitanda ya mzee. Na ujui unashtukia umefika aje? Nitokosa nawe. Sasa ukapata nakaa tu maisha ieleweki. So nikaanza kutafuta mke nioe at least nione kama ni ukweli ama si ukweli. Na si kuoa juu nilikuwa na pressure. I married because nilisikia I should marry. Ana sukari kwa nyumba. Sikuwa na kunywa chai. Sasa nikawa natafuta msichana nioe. Napata wasichana warembo wasomi. Aniambia saa, mimi sitaki kuolewa na pastor. Sitaki kuona microphone kwangu. Na sitaki kusikia pepo toka kila wakati ati maombi. So kama unataka tukue in agreement, we drop the mic. Tuingie katika system. Sasa nita drop mic nichukue msichana. Akaniwe like 10 of them wananiambia niachilie mic. Alafu tuanze uhusiano. Kama hakuna kuachilia mic hakuna uhusiano. Sasa nikawa na stress sana, nauliza Mungu nitatokea wapi? Sasa siku moja nikiomba tu nikasikia tu kasauti, sijui ni pepo ama ni nikasikia kasauti, whatever you've been looking around, whatever you've been looking for, it is within you. Haya. Si ndio hiyo sasa? Sasa it is within me, sasa nitajua aje sasa? Nikaanza kupiganisha mahesabu. Nikaenda nikachukua kitabu ya tithe. Sasa ugongo na kitabu ya tithe. Uangaliange. Jua kuna watu wangapi. Sasa nikaona kuna mtu ako hapa. Nikaangalia tu tusichana twingi sana. Kuna mmoja ako hapa, nikiitana mkutano akosangi. Tukienda mlimani akosangi. Tukitoa pesa kununua speaker akosangi. Na anatoanga zile ziko juu hata kuliko pastor. Tithe hakuna siku moja amewahi kosa siku hata moja tangu nifungue huduma. So amekuwa mfaithful. Sasa akili ikanishika, sijui ni pepo ama utaniambia nikimaliza. Hii mtu inaweza kuwa ni nzuri. Nikamuuliza wewe nikamuuliza negative one. Sasa nikakaa tu hivi akaniambia but there is a man ambaye anataka kunioa, ametoka Zambia. But alisema anakuja. Sasa na unajua sasa mimi nimeanza kuonyesha macho yangu pale. Maana chenye natafuta siko iko kwangu, au wengine watu wangi wanatoa leo 3 months hawatoi, nikiwaita hawakuji. Kwa hivyo ni nugu za mfano fulani sasa. Sasa huyu ndiye yako mzuri. Sasa nikamwambia we, nikampigia simu nikamwambia siku fulani, tomorrow on Monday after ibada jioni, tomorrow on Monday, tukutane mahali fulani for coffee. Akatetemeka because I don't call them. Sasa nikamuuliza, why do you want to go and get married afar? Kaniambia kama ninaweza pata mtu wa karibu, mimi naweza sema amen. Sasa I'm telling you this. It was 2022 mwezi wa 9. Nikamwambia I want to release you to go and get married. But tell me before I release you what you do. Ungetaka nini kutoka kwangu? Kaujinga ujinga mtu wa Mungu. Ungetaka nini? Akasema mimi ningetaka tu niwe na wewe milele. Hey, si ameingia box. Si ameingia box. Sasa nifunge nipeleke nyumbani. Amen. Imagine mwezi wa 9 nikamweka box ya coffee. Mwezi wa November date 28 20, 20, 20, 20, 26 hapo nikamuoa. Miezi ngapi? 3. Nimemkatia mwezi wa 9. Mimi sitaki relationship ati nione vile unakaa vile unacheka, sitaki. Si nimekaa na wewe kwa huduma. Ninajua utakuwa mzuri. So ni nini tunafanya? Twende kwa mama yako. Kaenda kwa mama yake, nimeoa nusu Masai nusu Kamba. Kaenda nikamwambia mama nimekuja. Sasa wakati niliingia akaniambia karibu apostle. Nikamwambia no, mimi si apostle leo. Nataka nikuwe your son in this family. Kaniuliza how? Nikamwambia nimeona kitu kizuri kwako. Ni nini ndio hii? Na date 26 mwezi wa 11 tutakuwa na harusi.
Sijui pesa itatoka wapi, sijui itafanyika aje. Mtu wa Mungu, listen I tell you. Msichana si ameingia box. Na sasa mpaka namuochi nimwambia wakati nitapata wakati nitakosa fungu yako ya 10 hivi, utaniambia kama uko na baba mwingine. Wakati nitaitana mkutano ukose kuja, utaniambia kama uko na baba mwingine. Sasa ile kitu alikuwa nayo ngumu kwake ni kuniita apostle na husband. Sasa hivi imekuwa ngumu mpaka leo. Anashinda kuniita apostle, anashinda kuniita husband. Sasa Mungu akatupea jina ya Kifrench. Hiyo ndio tunatumianga. Sitawaambia because siwaamini sana. Sasa nikawa namwangalia. Nikawa namwangalia because kuna kitu napigana nayo hapa. Anaweza ingia box na atoroke. Sasa nikawa namwangalia tu fungu za 10 anatoa. Anatoa. Yeah, vile alikuwa ananunulia vitu mzuri mpaka saa hii. Ananunulia. So akijaribu kuchange hivi, ataniambia what has happened. Sasa nikafanya toa hiyo, toa hiyo. Toa hiyo. Sasa tunaona malozi na attractiana. Si mimi nilikamatwa, nimetoka polygamous. Nikaenda wapi? Sema Mungu nisaidie. Sema Mungu nisaidie. Hiyo ni yangu, si yako, wewe unajua yako. Hiyo ni yangu. Hey. So tunapigana sana, yeye asiolewe bibi wa pili na mimi nisioe bibi mwingine. So hapo hakuna kulala. Ni ka, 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 24/7. Unapiga. Naweza chukuliwa na jamaa hapo. Si unajua nafanya na wakubwa. Naweza muona hivi aseme come. Na mimi nione kasichana kengine. Niambie ni aje apostle. Then hiyo imeenda hivyo. Then if I try sahi, mimi kama mtumishi wa Mungu nikitry kulala nje na mwanamke ama whichever, already madhabahu ya polygamous already ishaingia in a very super way yenye mtu hawezi akaelewa. Kukuwa na polygamous family si kuoa bibi 70. Ni hapo tu unatoka kwa ndoa yako unaenda kukula chai ya watu wengine. Already you are in a polygamous family. So you need to fight that in the name of Jesus. Mtu aseme amen. Sasa vile ilifanyika mpaka leo. So wakati walitangaza kanisani, I'm marrying this girl next Sunday. Eh? Next Sunday. Tulete wangapi? Kumbe hao kuna vijana walikuwa wanataka ule msichana na kuna wasichana walikuwa wanataka pastor. So maana kimeumana, si kila mtu aende. Sasa ni kwanza zero tena. Shetani kote, devil is a liar. Together with his mother-in-law. Kupasta chache ama suspect. Wakawa wanasema siwezi pata mtoto. Mimi ni ndio. Yaani shetani tu ni shetani. Na mimi nikijua nakaanga Mukuru kwa Njenga na nijue station yake, I swear nitaipiga na bomu. Maana shetani anaweza hangaisha mtu. Anaweza kamata maisha ya mtu. Anaweza sumbua maisha ya mwanadamu. So hizo ndizo pembe ambazo kule zilikuwa zinanifuata, lakini nikazielewa. Sasa nimezichapa stop pamoja once and forever. So I'm not fighting for me, but I'm fighting for the generation after me. Wasemange baba yetu alisimamia Mungu. Mimi sitaki kuwa kama ule jamaa alikuwa anaitwa Methusela. Imagine Biblia inasema Methusela aliishi miaka mingi na chenye alikuwa nacho ni watoto wengi. Methusela, wewe soma kwa Biblia yako. Methusela hiyo ndio sifa anapewa ya kwamba after hiyo maisha yote aliishi miaka mingi na watoto ndio alikuwa nao wengi na wanawake. So mimi sitaki hiyo kwa jina la Yesu. Mtu aseme amen. Sasa nao nataka tuanze kuingia sasa. Hana akasema mimi najua Penina ananiambia kwetu akuzaangwi na mimi ndio niko hapa na sizai. Penina ananitusi usiku na mchana. Nikitembea ona anavaa manguo na haezi nionyesha. So na yeye Hana akaelewa siri. Mimi sitaenda kuconsult watu. Taenda kuconsult Mungu. Niulize Mungu kulienda aje? Na Biblia inasema kwamba Mungu ndiye alifunga utumbo wa Hana, si ndio? Si ndio? Kwa hivyo Hana angengojea tu wakati Mungu atajisikia afungue. Afungue, akijisikia asifungue, siakae. Lakini Hana hakusema hivyo. Alisema nitaenda nitafute what is wrong. Akaenda akasumbua Mungu mpaka mbingu ikashuka kwake. Na akakutana na jamaa hapo anaitwa sorry. Akakutana na mtumishi wa Mungu anaitwa Eli.
Wanakutana hapo kwa kanisa na muuliza, you woman, you are so drunk this morning. Ule mama anamwambia mimi sijakunywa, bali ninamimina. Namimina moyo wangu kwa Mungu, angalau nione kibali mbele zake. Mtu aseme amina. Naye Eli akamwambia, chenye umekuwa ukitafuta ukipate. Neno la mtu wa Mungu likakimbia mpaka likaenda kwa mzee wa Hana. Wakati walikunywa chai hivi, mambo ikafanyika. Sema amina. Sema amina. So hiyo chai iliwekwa sukari na nabii, ndio maana ilikuwa tamu. So Hana na after kupata ule mtoto, naomba tuende ukinishika tu pole pole. After kupata ule mtoto akamrudisha katika ile nyumba pia. House of Shiloh, house of solution, house of answered prayers, a house where barrenness is written off. Si mtu aseme amina. Unawezaje kuingia katika hii nyumba na utoke vile ulikuja? Na iko na hiyo neema. Unajua jina ni neema. Kila jina kuna kile inabeba. Kule kwetu inaitangwa Arena of Grace Ministry. Luke 4:18, that is my ministry. Neema tu, ukumbi wa neema. Wa pastor ni stadium yangu ni ukumbi. Kubale Kiserian.
They're just the same thing.
Amen. Dakika 3. Biblia inasema kwamba Hana akamlilia Mungu. It is an encounter with God that makes your life count. Jacob ni mwizi, ameteseka, amekoni mpaka ndugu yake, akaona this life has become so, so serious. Ameenda katika kale kamlima, akasema mimi nitakaa hapa mpaka nione kama nita encounter chenye nataka. Malaika wakakutana na malaika pale katika ule mlima. Unajua, utasoma Biblia yako na Biblia inasema kwamba Jacob akang'ang'ana na ule malaika, they wrestled mpaka kesho asubuhi. Anasema sikuachi mpaka unibadilishie jina, sikuachi mpaka unitolee hizi marozi na nisumbua nianze kuimbia watu, sikuachi mpaka unibadilishie destiny yangu. Vile naenda si vile niliumbiwa. Mtu aseme amina. Mtu aseme amina. There is something that happens when you encounter God in the name of Jesus. After that morning, maisha ya ule mwanadamu ikabadilika. Na Biblia inasema kwamba malaika akamwambia Yakobo, kutoka leo hautaitwa mwizi, utaitwa Israeli. Oh my God. Oh my God. Sinaomba after usiku wa leo maisha ibadilike tu. After usiku wa leo maisha ibadilike. After usiku wa leo maisha ibadilike. After usiku wa leo maisha ibadilike. Wasio na ndoa wakapate ndoa kwa jina la Yesu. Miezi 6 ijayo kabla 2025 iishe, si Mungu akufanyie tremendous miracle yenye utashindwa kuieleza katika jina la Yesu. Mtu aseme amina. Sema kwa jina la Yesu, Baba ninakungojea. Sema kwa jina la Yesu, Baba ninakungojea. Asubuhi kama